Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa Bunge, nilishamtaja Mheshimiwa Furaha Ntengo Matondo, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo. Mheshimiwa Aida Khenani ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia katika Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia afya njema, lakini kunipa ridhaa na kibali cha kuweza kusimama katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nikushukuru wewe mwenyewe kwa kazi yako nzuri ya uweledi ya kuliendesha bunge hili. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Waziri kaka yangu Simbachawene, lakini nimshukuru pia Naibu Waziri kaka yangu kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya, Katibu Mkuu na timu yao nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwa wananchi wa Tanzania kuhakikisha wananchi wako salama na wanafanya kazi zao. Mheshimiwa Spika, nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuagiza watumishi wote walioondolewa kwenye utumishi wa umma kuweza kupata mafao yao. Ni jambo ambalo ni zuri sana kwa watumishi wetu ambao waliachishwa kazi. Lakini pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kuagiza watumishi ambao walikaa zaidi ya miaka 5 bila kupandishwa madaraja kuweza kupandishwa madaraja. Ninamshukuru sana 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 kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Mheshimiwa Spika, naendelea tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa juzi tu kutangaza ajira nyingi, ajira 21,200 kwa vijana wetu wa Tanzania. Kwa kweli ni jambo kubwa kwa sababu ni muda mrefu ajira zilikuwa hazijatangazwa. Ajira hii ni kada ya afya na kada ya elimu. Mheshimiwa Spika, ajira 13,130 kwa kada ya elimu, lakini tuna ajira 8,070 kwa kada ya afya. Ni jambo kubwa na ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia napenda niongelee katika mkoa wangu wa Mwanza. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wangu wa Mwanza walimu wa shule ya msingi tuna wahitaji wa walimu 19,842. Walimu waliopo ni 12,529. Mheshimiwa Spika, tuna uhitaji wa walimu 7,313. Mheshimiwa Spika, tunaishukuru serikali kwa kuleta kuajiri, lakini tunaona ni jinsi gani changamoto ya ajira ilivyokuwa kubwa katika nchi yetu. Huu ni mkoa tu mmoja wa Mwanza ambao shule za msingi tuna uhitaji wa walimu 7,313. Unaona ni jinsi gani hata weledi wa watoto wetu kupata elimu inakuwa ni changamoto kwa sababu ya walimu ambao bado ni wachache. Lakini nikitoka hapo, walimu wetu wa sekondari walimu wa sekondari kwa maana ya sayansi tunao wachache sana. Kwa mkoa wangu wa Mwanza uhitaji ni 3,750, lakini walimu tulionao ni 1,731. Upungufu tuna 2,019. Mheshimiwa Spika, unaona ni jinsi gani changamoto ya walimu wetu wa sayansi katika mkoa ilivyo ni kubwa. Hii inaonyesha wazi tutakuja kukosa vijana wetu madaktari, lakini pia tutakosa mainjinia, hata watu ambao wanatusaidia kwa maana ya kada muhimu kama hii kuweza kuwa na shida. Kwa hiyo mimi nizidi kuiomba serikali yangu tukufu, pamoja na kwamba ajira zimetolewa, lakini ione changamoto hii tunaweza kwenda kuitatua vipi kwa kuongeza watumishi hao. Mheshimiwa Spika, kwa mkoa wa Mwanza tuna changamoto kubwa sana tena kwa watu wa afya. Watumishi tulionao waliopo ni 3,411, wanaohitajika ni 10,136, lakini upungufu tuna watumishi 6,975. Huo ni mkoa mmoja tu na tumeajiri 8,070. Utaona ni jinsi gani tuna mahitaji makubwa ya wataalamu wetu, madaktari wetu. Tunajenga vituo vya afya, lakini tunajenga zahanati. Mheshimiwa Spika, bila kupata wataalamu hawa tutakwenda kufanya kazi gani katika hizo zahanati zetu na vituo vya afya? Nizidi kuiomba serikali yangu tukufu iweze kuliona hili, changamoto ni kubwa. Tusije tukajenga majengo yakaja kuishia kwenye popo tu. Mheshimiwa Spika, bila kupata wataalamu hatuwezi kufanya kitu.
Naiomba serikali yangu iendelee na mkakati huu maalum ambao wanao wa kuweza kuendeleza wataalamu wetu ili angalau tuweze kuendana na kasi ya wananchi wetu tuliwepo huko. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba niongee kidogo kuhusu swala ya wastaafu wetu. Mheshimiwa Spika, wafanyakazi wetu wanaajiriwa, anaajiriwa mtu akiwa na miaka 20. Anaajiriwa kwenye mfumo wa Lawson, wote wanajua wanaingia mule. Lakini hata kabla hajastaafu, ndani ya miezi 6 anaandika barua ya kustaafu. Lakini inakuja kufika kipindi anatakiwa kustaafu, anaanza kuambiwa mfumo wako hauonekani vizuri, mara barua zako hazionekani. Tuliwezaje kumlipa huyu mtu mshahara wakati anafanya kazi kama barua zake hazikuwemo kwenye mfumo? Tuliwezaje kuwa na huyu mtu miaka 20, 30 kazini kama tulikuwa tunajua na matatizo? Wazee wetu wamehangaika sana, walipata changamoto kubwa sana. Walimu shule zilikuwa ni mbali, mtu anatembea kwa baiskeli kwa mwendo mrefu, saa 10 usiku anaamka. Inakuja kufika mwisho ameishiwa nguvu, anaanza kuambiwa barua zako hazionekani. Mheshimiwa Spika, inaumiza sana. Tuone ni jinsi gani tutaendelea kuwasaidia wazee wetu waliotufikisha hapa kuweza kuachia maisha yao ya baadaye yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Spika, naishukuru sana serikali yangu kwa kuleta mfumo mzuri mfumo wa TASAF kwa ajili ya kupunguza umaskini kwenye kaya zetu. Mheshimiwa Spika, mfumo wa TASAF ni mzuri sana na upongeza sana. Lakini changamoto iliyopo kwa wananchi wetu ni kukosa elimu. Niiombe serikali yangu tukufu kuona kuna haja sasa ya kuwapelekea wananchi wetu elimu waweze kujua nini maana ya TASAF, lakini pia waweze kujua TASAF ina malengo gani kwao, lakini pia waweze
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
kutambua taratibu zake zikoje kwa wananchi na walengwa ni watu wa namna gani.
Mheshimiwa Furaha Matondo, Mheshimiwa Furaha Matondo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge ya kukubaliana naye kwamba mfumo ama programu mradi wa TASAF ni mradi muhimu sana na unahitaji elimu, na jambo hili lilithibitishwa pia na diwani wa chama cha Chadema katika kata moja ya Masasi mjini alipokuwa anaishukuru serikali kwa kazi nzuri iliyofanywa na mradi na programu ya TASAF katika kata yake ya Chadema pale Masasi mjini, na akaomba elimu itolewe nchi nzima, Watanzania wote ikiwemo vyama vyote vya siasa waelewe mradi huu wa TASAF ulivyo mzuri na unavyosaidia wananchi.
Mheshimiwa Tunza Malapo, unamfahamu huyo diwani jina lake ili Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Spika, naishukuru
Ngoja subiri Mheshimiwa. Mheshimiwa Tunza Malapo, unalifahamu jina la huyo diwani?
Hapana, simfahamu.
Aya, asante sana. Mheshimiwa Furaha Matondo, unaipokea taarifa hiyo ya Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo ninaipokea kwa sababu TASAF wanafanya kazi nzuri. Changamoto ilikuwa ni elimu tu kama alivyosema. Kwa hiyo niombe wananchi wetu waweze kupata elimu, waweze kujua nini misingi ya TASAF, lakini taratibu zake zikoje kwa wananchi na walengwa ni watu wa namna gani. Maanake Mheshimiwa Spika, ni kweli mikutano inaitishwa na watu wanaitwa, lakini wengine hawawezi kuhudhuria maana hawaelewi nini maana ya TASAF. Lakini licha ya hivyo, kuna wazee wengine ambao familia zao, vijana na watu wanaowazunguka wana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo wananchi wengi hawajui nini, kwa nini, ni kitu gani kinatakiwa kwa wale baba zetu na ndugu zetu walioko kule. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hilo, naomba niseme kidogo tena kwenye changamoto iliyopo kwenye ajira zetu. Mheshimiwa Spika, kuna nyumba watu wako wanne, ameanza kuomba ajira wa kwanza, huu ni mwaka wa 5 mpaka wa 6, lakini mpaka na wadogo zake wamekuja kusoma, wamekuwa watu wanne, wanasomeshwa kwa shida, lakini mpaka leo hawajapata ajira. Kila wakiingia kwenye mfumo kuomba ajira, ajira zikitoka hawamo. Mheshimiwa Spika, inaumiza. Ni kweli wabunge tuliomo humu wote, wala sio wachache, simu zetu zimejaa kuombwa ajira. Sisi kama wabunge, Mheshimiwa Spika, unajua kabisa ni jinsi gani hatuwezi kuajiri, lakini tunajua mfumo wetu ni mfumo ambao unatenda haki. Basi ukatende haki kwa wananchi wetu.
Kama ambavyo tumesema, changamoto kubwa iliyopo hata kwenye mkoa wangu wa Mwanza, tuna vijana wengi ambao hawajaajiriwa, wamemaliza, wana zaidi ya miaka 5, miaka 6, wanahitaji ajira, lakini mpaka leo ajira hazijapatikana. Tuombe sasa haki ikatendeke, vijana wetu waweze kupata ajira, changamoto iliyopo iweze kupatikana, mkate tunaoupata tuweze kugawana wote resho sawa. Mikoa mingi tuna shida, Mheshimiwa Spika. Baada ya hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na kushukuru sana.
Asante sana.